Juu ya meza yangu juu ya swala zima namna gani ya kulipa fidia wale ambao wataathirika na mambo haya. Kwa maana hiyo, mujitambue kwamba serikali inatambua hilo na msiwe na wasiwasi kuhusu swala la fidia. Lakini sasa kutokana na mazingira tulionayo katika maeneo haya, serikali inaagiza yafuatayo. Sasa hivi mtatakiwa katika eneo hili ambalo tayari limeelekezwa na serikali, msifanye shughuli yoyote. Msifanye shughuli yoyote. Na wale ambao hawana makazi katika eneo hili, sio vibanda vibanda hivi majabu ajabu, hawana makazi katika eneo hili, waondoke mara moja. Na wapa siku mpaka Jumatatu, muhamishe wenyewe kidogo kidogo. Na wale ambao wana makazi, haturuhusu mtu yoyote kuongeza watu wengine katika nyumba hiyo. Mfano nyumba hii, mfano tu, ni ina mkazi hii. Kwa hivyo sio wengine waingie humu, itakuwa ni kosa kubwa sana. Tukimgundua mtu kama huyo, huyu mwenye nyumba alafu kaingiza watu wengine, hatua kali zitachukuliwa. Kwa maana hiyo, naomba sana wananchi musikilize maelekezo hayo. Na biashara nyingine zozote, kuna biashara nyingine mnafanya zinafanyika hapa, zisifanyike. Mfano, kuna uuzaji wa bia, kuna uuzaji wa sigara na mambo mengine majabu ajabu yasifanyike. Mama zetu, kina mama, kuna mambo ambayo hayastahiki kufanyika katika maeneo haya, tusiyafanye. Kwa maana hiyo, tuagiza kuanzia leo mpaka Jumatatu iwe watu wote washaondoka, wale ambao hawastahiki kukaa, mkisubiri fedha zenu za tathmini zilizofanywa ni serikali. Na wale ambao magodoro yao yamechukuliwa, wote watakabidhiwa magodoro yao.
Yaliotoa moto.
Mmefahamu eh? Kuna magodoro tumeyahifadhi, yamehifadhiwa ni vijana hapa, kwa hivyo watakabidhiwa. Na waomba sana wananchi, zoezi hili muliheshimu. Muliheshimu. Wale watu ambao hawana pa kukaa wakatafute sehemu nyingine, lakini si sehemu hii. Hatopigwa mtu yoyote. Na maelekezo ni hayo ninayoyatoa. Naombeni sana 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 mufahamu hivyo. Hiyo tayari, hiyo.